Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wachimbaji wadogo wanawake wa madini ya dhahabu mkoani Singida wamempongeza Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali na kuwapa kipaumbele katika kufanikisha shughuli zao ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya utawala wake. Wakiongea na Mohab TV katika mgodi wa Mpako Mining Group katika kijiji cha Kitumbiri, kata ya Tumuri, halmashauri ya wilaya ya Mkalama mkoani Singida.
Tunashukuru sana mama yetu Rais Mama Samia Hassan Suluhu, ametuwezesha sana, haswa wanawake. Ametupa vifaa vya kutendea kazi, wajasiriamali kwa kweli ametuwezesha sana, tunashukuru. Maana tulikuwa tuko chini sana, uchimbaji ulikuwa kwetu shida wa mama, tulikuwa tunaponda kokoto kwa mikono, lakini sasa hivi mawe haya tunayaponda kwa mashine. Ametuwezesha mashine za kuponda mawe, uchenjuaji, kwa kweli ametusaidia sana. Na uchimbaji kwa kweli ndani ya hii miaka mitatu tunaona hali iko tofauti na nyuma.
Hali ya sasa hivi ya uchimbaji kulingana na miaka iliyopita ni tofauti na hali ya sasa hivi iliyopo. Hakuna unyanyasaji wa kina mama, kazi zinaendelea vizuri na nimenufaika na uchimbaji.
Pia kuna sehemu nyingine ambazo mama alitupa haswa wanawake ambao tuko kwenye vikundi, akasema tujitahidi kushika sehemu za hifadhi. Kuna sehemu fulani za hifadhi ambazo ziko wazi. Mama alituambia kwamba tuangalie wanawake ambao tuko kwenye vikundi, tunaweza tukapata pale tukaweza kuwezeshewa. Kwa hiyo kuna sehemu zile pia tunaomba mama atusaidie.
Jeremia Magesa ambaye ni mwenyekiti kikundi cha Mpako Mining Group pamoja na katibu wake ndugu Philemon Lili, hapa wanazungumzia mafanikio ambayo wameyapata ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia.
Ilikuwa baada ya wachimbaji wadogo kugundua sehemu, wachimbaji wakubwa wanakuja na kutuondoa maeneo hayo. Lakini kwa sasa hilo halipo kwa utawala wa Samia Suluhu Hassan. Baada ya miaka mitatu tunaona uchimbaji umebadilika, ndio maana tuko hapa, tunamshukuru sana.
Rais unamwambia nini?
Rais tunamwahidi kwamba wachimbaji wadogo wadogo tuko pamoja na yeye na tutaendelea kushirikiana na yeye, na yeye atushike mkono, basi tutampigia kura.
Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, Rais wa nchi ya Tanzania, napenda kumpongeza kwa miaka hii mitatu. Nafikiri ameruhusu fursa zote, pande zote, wachimbaji na aina yoyote iliyoko ndani ya mamlaka yake. Kwa hiyo napenda nimshukuru sana, hata sisi wachimbaji wadogo anatujali.
Mgodi wetu uko salama, kina mama kama hivyo mnavyoona wananufaika, wanafanya biashara zao za kina mama lishe. Kifupi tu niseme tuna amani. Kamati ya ulinzi na usalama iko vizuri ya wilaya Mkalama. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa usimamizi wake.